Tumerudi Masai, tuambie.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, kuna umuhimu wa homework kwa wanafunzi?
Miongoni mwa vitu ambavyo vimehimizwa sana na kusimamiwa kwa utaratibu ili kukuza maendeleo ya mwanafunzi shuleni ni homework. Na inaonekana kwamba sasa hivi homework inahimizwa sana kuliko hapo zamani. Labda ningewauliza kaka, ulipokuwepo shule ukikumbuka, ama bado unasoma?
Naam. Nilipokuwepo shule. Naam.
Ulipokuwepo shule, ulikuwa unahimizwa homework?
Ya, nilihimizwa homework na nilihimizwa kwa sababu tu niwe busy.
Lakini mimi kwa kusema kweli sioni umuhimu sana wa homework, kwa sababu zile homework unakuta sometimes unaenda nyumbani, lakini wazazi au ndugu ndo wanakusaidia kufanya zile homework, wanafanya wao, sio wewe. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaenda shuleni unapata marks za bidii za nzuri, kwamba umefanya vizuri, umefaulu vema, lakini sio mtoto mwenyewe aliyefanya hizo homework.
Mimi naona homework zilinisaidia.
Niambie zilikusaidia kivipi?
Yaani nilikuwa napata uelekeo. Naenda nyumbani. Wananisaidia nikirudi shuleni nakuwa na
Wanakusaidia? Oh.
nikirudi shuleni ndio hivyo hivyo. Naendelea na masomo.
Dada pale pembeni, hebu tuambie.
Shule nilikuwa sielewi. Kwa hiyo nikirudi nyumbani, kila ambacho nilikuwa nimepewa shule, nikikaa nacho nyumbani, nasoma sielewi, naelekezwa. Huelewi tena unapata viboko. Kwa hiyo unapata kuelewa zaidi.
Kwa kawaida huwa tuna zamandani, na sasa hivi kawaida zamandani inakupa mwanga zaidi kutokana na mada yetu. Tuende tukaangalie zamandani.
Homework ni neno la Kiingereza. Homework kwamba ni shughuli za nyumbani. Aha, shughuli ya nyumbani. Lakini tunapozungumzia kwenye swala zima la elimu kwamba ni yale ambayo mwanafunzi amejifunza shuleni, lakini sasa anapewa kwa kwenda kujifanyia mazoezi yeye mwenyewe nyumbani, kwamba kwa muda ule wa kujisomea nyumbani, ndio maana ya homework. Kwa hiyo ni kazi za nyumbani ambazo amezitoka nazo shuleni, anaenda yeye kuweza kufanya binafsi yeye ili kusudi kuna nini.
Kwa mimi binafsi huwaga nikifika nyumbani, kama swali limenishinda, naenda kwa rafiki yangu ambao ni majirani ambao tunasoma wote ili anielekeze. Lakini mara nyingi huwaga nafanya mwenyewe.
Zana ya homework inatumika ipasavyo na hasa lengo la mwalimu anavyokuwa anawapa wanafunzi. Kwa kweli anakuwa anategemea matarajio, anakuwa na matarajio chanya kwamba mwanafunzi atakavyojifunza darasani kile kitu alafu akakiacha pale darasani tu, then akaenda nyumbani akajishughulisha na vitu vingine asikirudie, atakavyokuja shuleni na siku nyingine ya kipindi kwamba atakavyorudia lile somo inakuwa ngumu, kwa sababu anakuwa hakukiweka vizuri kichwani. Kwa hiyo lengo kubwa la homework ni kumfanya mwanafunzi yale aliyojifunza darasani asiache tu darasani, anavyoenda aweze kupractice zaidi ili kusudi yaweze kukaa kichwani na pengine aweze kuyatumia vizuri. Hii wanafunzi wote wanaotekeleza zana la homework, na mimi nafikiri kwamba wote wangekuwa wanatekeleza zana ya homework, kwa kweli kungekuwa kuna matokeo makubwa zaidi, kungekuwa kuna matokeo makubwa sana kwenye haya masomo yetu. Na wanafunzi wengi unajua nature ya wanafunzi hasa Tanzania na hizi shule zetu za kawaida hizi, wengi unakuta anafanya vile vitu kwa kusukumwa tu, ule msukumo binafsi anakuwa hana msukumo binafsi. Kwa sasa hata unakuta mwingine anapofanya kazi darasani anafanya kwa sababu mwalimu amemtishia, nitakuchapa au usipofanya hivi nitakupa adhabu fulani. Kwa hiyo anafanya kwa ajili hiyo, sio anafanya kwa ajili ya kuweza yeye mwenyewe amsaidie, basi inakuwa nani. Kwa hiyo kwa kweli kwa homework sio wanafunzi wote ambao wanaweza kufanya vizuri. Ukishampa akienda kule, labda itokee bahati kwamba kule kuna mzazi au mlezi ambaye anafahamu umuhimu wa elimu na anamfuatilia. Lakini kama mtoto yeye mwenyewe ni mvivu kusoma, hajisikii kusoma, alafu akaenda nyumbani ukampa kazi, ataifanya hivyo tu kwa vitisho, lakini hafanyi kwamba ana ile hamu ile binafsi kwamba sasa nataka nijisomee hichi kitu fulani ili nielewe.
Baada ya kupata hiyo zamandani, nyie kwa mitazamo yenu, labda ningeanza na wewe dada, maana naona unaangalia huko, unataka hata nikuambie.
Anakwepa.
Hizi homework ambazo zinapewa mashuleni zinawasaidia kweli watoto?
Ndio zinawasaidia.
Hebu niambie kwa nini unasema ndio zinawasaidia?
Siwezi kusema sana. Ndio zinawasaidia.
Zinawasaidia. Anasema yeye hawezi kusema sana. Nani anaweza kusema sana kwamba zinawasaidia?
Yaani kwa sasa hivi au zamani?
Labda ziwe zinasaidia watu wasiokuwa na uwezo. Unajua shuleni kuna watoto wengine vichwa box, lakini watu ambao tulikuwa tuko genius tulikuwa hatuwezi kwenda kwa sababu yani homework ulikuwa unapewa mtu ambaye kichwa box. Sisi ambao tulikuwa tuko genius tulikuwa tunapenda kujifunza vitu vya mbele. Ukitoka shule unaenda tuition. Kwa Kwenda kupata vitu vipya, usome topic za mbele, lakini homework unakuta mwalimu anatoa masomo ambayo kaishafundisha.
Mi najua homework hapewi mtu mmoja mmoja, kwa wewe chukua homework. Wanapewa wote.
Yaani kuna wanaozingatia na hawazingatii.
Kwa jamani, hii ni kazi ya homework darasa zima. Genius ambaye ni kilaza, wote wanapewa ile kazi.
Ina maana yule azingatii, yule anarudi nyumbani anafuata michezo.
Kwa wote wanaifanya.
Kwa sababu kama sasa hivi yani homework utakuta mtoto kiko darasa la kwanza au chekechea au inaita kindergarten kadogo, kanakuja na homework ukiangalia mpaka unaweza ukaogopa.
Kama namuona.
Kwa hiyo sasa inabidi aanze kusaidiwa na dada zake, hakijui chochote kinachoendelea pale.
Usiku kanalala kanaota tu usiku homework sijamaliza.
Mimi najua kuna kitu changanya, lakini nafurahi napata na watu wamenifafanulia vizuri. Mimi kusikia homework ilijua ni kama kazi ya nyumbani, kuchunga ndio kuchunga ng'ombe,
Kwa Kiingereza.
Ila usizurule, yaani usizurule.
kwenda kupika chakula, watoto wa kike
Wala
Subiri kidogo amalize kuongea alafu utaongea.
wanapika. Watoto wa kike pale nyumbani wanapika chakula na sisi wa kiume kwenda kuchunga ng'ombe, ndio nikajua hiyo ni kazi ya homework. Sasa najiuliza hii mwanafunzi anasoma tena shule na bado irudi nyumbani kusoma. Hii nyumbani, hii nyumba ni shule tena, inakuwa shule tena ama ni nini? Kuna umuhimu hapa.
Eti dad.
Kwa kweli homework mimi ninavyojua ni kazi za nyumbani ambazo anapewa mwanafunzi shuleni na mwalimu kwa ajili ya akija nyumbani iweze kumfanya awe busy kidogo, asicheze sana hivyo. Na zile homework wanazotoa walimu wana lengo la kwamba mwanafunzi mwenyewe akifika nyumbani afanye ile homework, na wengine walimu wanakusudia kwamba akifika nyumbani aelekezwe na wazazi ili aweze kujifunza zaidi kuhusu ile somo ambalo alifundishwa siku hiyo. Lakini unakuta homework zingine walimu wanatoa, wamefundisha somo wiki iliyopita, wanatoa homework ya wiki iliyopita kwa wiki hiyo. Lakini natakiwa kila siku homework iwe inatolewa kwa mwanafunzi kwa somo ambalo amefundisha siku hiyo kwa ajili ya mazoezi ya ziada ili aweze kuliweka kichwani vizuri.
Sasa
Homework pia zingatie umri, ziangalie madarasa. Mwanafunzi anapokuwa darasa la kwanza, kwanza akifika nyumbani anatakiwa kidogo acheze, alale, ndo ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo apewe tu hata homework ya kucheza mpira. Yaani homework iangalie umri. Mwanafunzi unakuta mtoto mdogo usiku anawaamsha kaka zake, kaka sijamaliza homework usiku, yani usiku kawaamsha anawagongea, mtu analia, anajua kabisa kesho nikienda shule kinawaka.
Kuna mtu ambaye alifanya hivyo kwako wewe?
Ndio maana nakwambia kwa sababu yamenitokea, ni mdogo wangu naishi naye nyumbani, amenigongea mlango usiku, nimelala, analia.
Niambie.
Namuuliza mama nini? Hajamaliza homework zake, kesho anatakiwa aende nazo shule. Walimu wamesema asipomaliza homework atakoma. Kwa hiyo hatulali leo sisi.
kuliko kukoma, mnakoma nyinyi sasa
Sasa bora tunakoma sisi. Sasa homework ziangalie umri, lakini pia homework iwe nzuri sana kwa wanafunzi. Wanafunzi wao wanaangaliwa uelewa tofauti. Kuna wanafunzi wengine wana uwezo, yani kabla hujamfundisha unaona kabisa huyu mtoto ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo pia apewe vitu vya mbele, apewe vitu vya mbele zaidi.
Okay. Sawa, wewe umeongea kitu cha muhimu sana. Umesema kwamba mtoto anawagongeni usiku, nyinyi mumsaidie.
sana.
Ngojea, subiri, subiri, subiri taratibu.
Ndio maana yake.
Umesema mtoto anakugongea ili wewe umsaidie yeye homework.
Analia.
Na mama kasema hapa ni wazazi wanaomsaidia mtoto homework. Sasa kuna umuhimu wa wazazi kushiriki na watoto kuwasaidia homework.
Kwenye hiyo
Kuna umuhimu
Ehe, niambie umuhimu wake.
sauti.
kwa sababu ya mtoto apate mafanikio shule.
Mzazi ni chanzo cha maarifa. Kabla mtoto hajaenda shule anatakiwa atengenezewe maarifa mema na mzazi. Tunafanya hivyo kwa sababu mzazi ni chanzo cha maarifa.
yeah. Eh.
Alafu tunasema mtoto anakuwa yuko na uhuru zaidi anapokaa na ndugu wake wa damu, ndugu ambao anakula nao nyumbani, kumuuliza hata kitu kuliko shuleni. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akamsogelea dada yake akamwambia, dada, na hiki na hiki na hiki na hiki.
Eh.
Sema sasa, hatupaswi kufanya sisi hesabu zile 6 mara 6 andika jibu.
Yaani kama mi mdogo wangu anaporudi ananipa, bwana, mi nimepewa swali hili, naomba unielekeze. Mi naweza nikamwelekeza kwa sababu kwanza najua uelewa wake, ye uelewa wake ukoje. Kwa hiyo mi naweza nikamwelekeza vizuri na akaelewa. Unajua shuleni kuna walimu wakali, unaweza mwalimu nani, mwanafunzi anampelekea mwalimu swali, yaani mwalimu kumwelekeza kwake ni shida, au anaweza akamfokea, lakini unapokuwa naye nyumbani, yule ni mdogo wako au ni ndugu yako, huwezi ukamfokea sana eh.
Sasa kama kwa mfano mdogo wako anarudi ama mtoto wako anarudi hana homework, wewe unachukua hatua gani?
Mtoto akirudi hana homework nyumbani, ni jukumu la mzazi au mlezi anayeishi naye kumwangalia kwamba je, ametoka shuleni yuko vipi, amechoka au kama bado amechangamka, unaweza ukakaa naye chini ukaenda kumfundisha masomo mengine Ambayo yatakuwa faida kwake, yani ukamkeep mwenyewe busy, sio lazima apewe homework shuleni.
Mimi
Usipopewa homework.
kwangu inakuwa vizuri kwa sababu tunasema sio kila siku mtoto anatakiwa kupata mambo ya shule tu. Kuna watu wengi siku hizi unakuta mtoto anasoma kuanzia la kwanza mpaka la saba, hata kuosha vyombo hajui, kufua soksi zake hajui, kwa sababu ya makazi mengi ya mashule.
Yeah.
Unatakiwa kumwachia apata. Hata walimu wana maarifa makubwa sana. Leo ampi homework, anajua kabisa leo kuna siku ya usafi nyumbani, mwanafunzi anatakiwa akafue. Kwa hiyo mzazi makini atamwambia sasa, uko wakati kama una homework unashiriki shughuli za kinyumbani, kwa mfano kuosha vyombo, kufua, kuchunga na shughuli zingine ndogo ndogo, ili kumfundisha mtoto maisha ya kujitegemea. Maisha, watu wengi wamesoma siku hizi lakini hawapo shuleni. Tunafanya kazi za kujitolea huku za nguvu, lakini tulikaa darasani. Kwa hiyo kama hatujafundishwa kufanya kazi za nguvu pia na wazazi, tusingeweza kufanya leo kwenye kazi za watu. Hatumii peni sisi, tunafanya makazi ya watu leo.
Okay, sawa. Kwa hiyo mna ushauri gani kwa wazazi ambao hawashirikiani na watoto wao kabisa katika kufanya homework?
Na ushauri kwamba wazazi wawe kidogo, unajua wazazi siku hizi nao busy sana. Mtoto anakuja, mzazi mwingine wala hata hajui kama kuna homework wala nini, mradi ana dada wa kazi. Kwa hiyo dada wa kazi hebu ndo anawajibika. Dada wa kazi mwenyewe saa nyingine hajasoma wala hajui kilichoendelea. Kwa hiyo naona wazazi yani ni kupunguza hizi kazi zetu zinazo zinatupa busy sana.
Ndani ya wiki hata siku moja akae na mwanaye, mwanangu vipi shuleni, homework, yani awe anaongea naye hivyo, lakini sio akae wiki nzima.
Wazazi wakumbuke wao ndo vyanzo vya maarifa. Tunasema mtoto mpumbavu anakuwa ni mzigo kwa wazazi wake siku hizi, na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mzazi kama mzazi anatakiwa abakie kwenye nafasi yake ile kuwa mimi ni mzazi, mimi ni baba, hata uwe bize vipi.
Yeah.
Zamani tunaona wazazi wetu walikuwa wanashinda mashambani, wanashinda kwenye kuchunga, lakini wakirudi wanatufundisha maadili, tunakaa nao chini. Kwa hiyo nafasi ya mzazi inabakia kuwa pale pale, ila ombi kwa walimu. Walimu wa shule, hasa hizi shule zetu za tunalipa ada nyingi sana, shule za English medium, wanatudanganya watoto wetu, wanawasaishia, kasema dada pale, wanatusaishia mtoto kapata maksi mbovu, anaikiwa matiki nyumbani, tunaona mavema tu. Tukienda kuchukua matokeo wote watoto wetu wamekuwa wa pili, watoto shule nzima, watoto darasa zima watoto. Kwa hiyo shule za hizi za private hizi tunalipa ada English medium, kutudanganyia watoto wetu. Kama mtoto hana uwezo, tuite mzazi tuambie.
Haya. Masai, umesikia?
Nisikia, lakini kuna pahala ambapo inakuwa ni changamoto kidogo hapa, kwa sababu kuna mzazi unakuta kwetu kule kuna baba rafiki yangu moja ilikuwa anaogopa kusimamia hiyo homework.
Mhm. Yeah. Mhm.
Ikipewa kule ikileta anaogopa kutazama kwa sababu anasema mi yenyewe kusoma sijui.
Yeah.
Sasa tukitazama hii mwanangu akikosa kule ekifeli, tutakuwa tunefeli wote, kuliko lawama ikakuwa ya mzazi na mtoto.
Kweli.
Basi mi nikae pembeni, ikianguka nianguka mwenyewe.
Lakini ni muhimu sana kwa mzazi kushirikiana na mtoto, kwa sababu kwanza pale unapata muda kama mlivyosema wa mtoto kukaa na mzazi wake, na kama kaka hapo alivyosema, lazima watoto walelewe na wazazi wao, si ndio?
Ndio.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Basi sasa hivi tupate
Ndio, kabla ya breki lazima tuambie ule ambaye yuko mbali kule anatazama huku, tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo.
yeah,
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Lakini kwa Dodoma sisi tuiko hapa, tunafikia wapi? Africa Dream.
African Dream, African Dream kabisa.
Ndio pale ni pazuri sana, ni pahala ambaye hata wewe mwenyewe kama unatembelea Dodoma asikose kufika hapo.
Yeah, ni kweli,
Utasema kweli tunakuambia kitu ya misingi na sekondari
ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, tukirudi lakini tutaanza na mada yetu ya kwanza. Usiondoke, usiondoke, kaa hapo hapo.
iko namna hii.